Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Miongoni mwa masiku ambayo tutakuwepo katika uwanja huu, lengo na kusudio ni kufikisha maneno yake Allah tabaraka wa taala, na kwa sababu ni jambo lake Allah tabaraka wa taala, na kwa sababu pia ni jambo lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilisioni vyema kwa wakazi wa Ukunda ambaye wewe unajijua ni Muislamu, halafu na hadhara hii ni hadhara ya Kiislamu na bado umekaa mbali na hadhara ya Kiislamu. Yaani hata yule ambaye si Muislamu naye atakuona kwamba wewe umeipenda dini yako ya Kiislamu. Wenzetu wakati wanafikisha dawa, walipofika kwa mfalme Najash, walipeleka maneno makubwa kabisa, maneno ambayo Allah tabaraka wa taala akamfikishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba katika hijra yao ya kwanza ilikuwa ni Afrika, na ni ndiye mfalme wa kwanza kabisa wa Kiafrika kufikishiwa maneno yake Allah tabaraka wa taala. Masahaba wakamsomea mfalme yule maneno yake Allah tabaraka wa taala, maneno yale yakaweza kuwaingia zaidi watu ambao si Waislamu, lakini wamesikia maneno ya Kiislamu, maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakawaingia katika mioyo yao. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuwekea ujumbe maalum kabisa ndani ya Qur'ani, anasema wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wanaposikia maneno yake Allah tabaraka wa taala yanaposomwa, maneno yake Allah tabaraka wa taala yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa matamu, anasema utawaona wakitokwa na machozi, machozi yakiwamiminika, machozi yakiwabubujika kulingana na yale waliyosikia ya haki kabisa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hawa wanatokwa na machozi si Waislamu. Hawa wanaotokwa na machozi kabla hata kusilimu, bado wakiwa katika hali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini maneno waliyosikia machozi yaliwatoka. Lakini napenda kusema kitu kimoja kwamba leo ni muhadhara mnaweza mkauita ni wa tiba na dua. Kwa wale wenye kuhitaji dua, insha Allah muhadhara huu unawafaa. Kwa wale wenye kuhitajia tiba, basi muhadhara huu unawafaa. Na kwa nini tumesema ni tiba na dua? Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyoweza kufundisha katika Qur'ani tukufu. Mitume wote waliopita kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamefanya tiba na wamefanya dua. Na miongoni mwa tiba ambazo sisi Waislamu tunatakiwa tuzifuate na kuzifanya ni zile tiba maalum kabisa alizofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tadawau ibadullah, anasema jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea tujitibie, maana yake ni kwamba si tu mtu abakie akisema kwamba kwa sababu mimi nasali sana, kwa sababu mimi naenda hija, kwa sababu mimi nafunga sana, kwa sababu mimi natoa zaka, basi kujitibia hakufai na nitaendelea kumwomba kulingana na ibada zangu ninazozifanya, ibada swala zangu ninazozisali, basi maradhi yangu yataweza kuniondoka. Ukifanya hivyo utakuwa unamuongopea Unajiongopea nafsi yako, lakini pia unaenda kinyume cha mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa ipo mimea ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajitibia yeye na kawatibia masahaba wake, lakini pia ipo mimea ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameielezea kwa kinywa chake kwamba mtu akitumia mmea huu basi manufaa makubwa atayapata kulingana na maradhi na shida zilizopo katika mwili wake. Lakini pia naye Allah tabaraka wa taala hakuacha kuielezea tiba ndani ya Qur'an, kama alivyosema katika Suratul Abasa baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema falyanzuri linsan ila ta'amihi, kwamba atazame mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, afikirie mwanadamu, azingatie mwanadamu, afanye utafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Allah anasema taam, kwa maana ya chakula. Lakini ndani ya chakula, ili mwili wa mwanadamu ustawi, mwili wa mwanadamu unenepe, mwili wa mwanadamu uwe na afya njema, mwili wa mwanadamu uepukane na maradhi ya aina mbalimbali, ni lazima mwanadamu huyu ahitajie chakula, tena chakula kinachotoka ardhini. Na kwa sababu mwanadamu huyu kaumbwa kwa udongo, basi vitamins zake, maadini yake na kila kitu kinachopatikana katika mwili wake ili kuendesha na kuwa imara zaidi, ni lazima ahitajie vinavyomea ardhini. Katika chakula hicho kinapatikana chakula, lakini pia panapatikana dawa ndani yake. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi Waislamu kufanya tiba si makosa, bali tiba imeelezwa na Allah tabaraka wa taala, lakini pia tiba imeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa misingi anayoridhia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema kwamba muhadhara wetu huu ni muhadhara wa dua na tiba. Lakini pia tunaposema kwamba kuna dua, kwa nini tuseme dua? Sisi ndio wa kwanza kuomba dua. Wangapi ambao wameweza kuomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuondoshea matatizo yao? Wa kwanza ni kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu ninyi Waislamu ulimwenguni kote kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiingilizo kilichokuwa chema. Kama Bwana Mtume aliugua, basi tambua na wewe utaugua, na kama Bwana Mtume alijitibia, tambua na wewe inatakiwa ujitibie, na kama Bwana Mtume aliugua akaomba dua ili maradhi yamuondoke, basi na wewe inatakiwa uombe dua ili maradhi na matatizo ya aina mbalimbali yaweze kuondoka. Sheikh Sahaba, utaniambia kama dakika zangu zimeisha ili niweze kuendana na muda. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akapata mtihani mkubwa kabisa, mtihani wa kurogwa. Tena karogwa na bwana mmoja ambaye ni fundi kabisa wa kutengeneza uchawi, anaitwa Labidi ibn al-A'sam. Katengeneza uchawi ambao uliotumika kutumia nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uchawi ambao uliweza kutumika zile tende zilizokuwa ndogo kabisa, tende changa kabisa. Lakini pia uchawi ambao ukaenda kuzikwa katika kisima kinachoitwa Tharwani cha Bani Zuraika, na maradhi yake yakampata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maradhi ya kichawi. Nini suluhisho lake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika Jibril, anamwambia mpelekee sura mbili hizi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akizisoma sura hizi, basi machawi hayatakuwa na nafasi katika mwili wake, shari zote za kishetani hazitakuwa katika nafasi katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Jibril alayhi salam anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkuta Mtume juu taabani kabisa kwa maradhi ya kichawi. Anaanza kumsomea sura hizi mbili ambazo ndio zimekuja maalum kuja kurogoroa machawi katika miili ya wanadamu. Sembuse mimi na wewe. Wangapi wapo majumbani kwetu wamerogwa? Wangapi wapo majumbani kwetu wamelala kwa ajili ya maradhi ya kichawi? Wangapi wapo majumbani kwetu wako taabani kwa maradhi ya kishetani na maradhi ya kijini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta sura mbili ili ije kuwa ni bakora kwa wachawi na uchawi wao. Na insha Allah leo hii Sheikh Abul Qasim Jailani kutoka Zanzibar ataweza kutuombea dua hapa, tuseme insha Allah. Allah tabaraka wa taala anamwambia malaika Jibril alayhi salam, anamwambia shuka haraka sana, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umpelekee sura hizi mbili. Sura hizi mbili atakapozisoma basi maradhi yake ya kichawi yatamuondoka haraka sana. Jibril anakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkuta Mtume akiwa taabani kabisa kutokana na uchawi aliofanyiziwa. Jibril anamwambia qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Maneno haya yakawa ni maalum kabisa kuja kurogoroa matawi yaliyopo katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas radhiallahu anhu yeye anasema kwamba ule uchawi uliotengenezwa kumroga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uchawi ule ukawa una sifa nyingine. Uchawi ukawa umefungwa mafundo 12, yani zile nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikawa zimefungwa mafundo 12, na yule bwana akachomeka sindano ndani ya nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kullama qaraa aya inhalat uqdatan wahid, kwamba kila Bwana Mtume alipokuwa akisoma aya moja, basi fundo moja la kichawi lilikuwa likifunguka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema leo kutakuwa na dua vile vile kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kila mmoja katika sisi mwenye matatizo yake inshallah mambo yatamuondoka. Kila mmoja katika sisi mwenye maradhi, mwenye matatizo ya aina mbalimbali, basi biidhnillahi tabaraka wa taala matatizo yake yaweza kumuondoka inshallah. Hii ni silaha nzito ambayo Allah tabaraka wa taala ameileta na ikawa ni Qur'ani na imekaa katika kitabu chetu cha Qur'ani, iwe ni bakora kwa wachawi na uchawi wao. Lakini pia tunaposema kwamba leo hii ni muhadhara wa dawa na dua, kuna maana kubwa, kwa sababu wapo wanachuoni wakubwa wakubwa ambao nao wamejitolea kuonyesha namna gani wanaweza kumkaribia Mwenyezi Mungu na kumwomba shifa yake na kumwomba ponyo yake na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kufanya wepesi wa mambo yetu. Wapo watu wameharibikiwa biashara zao, wapo watu wanaugua magonjwa ya aina mbalimbali, wapo watu ambao wana udhaifu wa maradhi ya kibioloji katika miili yao, wapo watu ambao wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya aina mbalimbali katika majumba yao, wapo watu ambao wanajitahidi kila hali kuitafuta riziki yake Allah tabaraka wa taala, lakini mambo yamekuwa magumu. Ukimwangalia mwanachuoni mkubwa huyu anaitwa Yusuf Nabahani, katengeneza kitabu kabisa adhimu ambacho ni maalum kabisa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tena kwa kupitia majina yake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ana majina yaliyokuwa ni mazuri, basi kwa majina hayo muombeni Mwenyezi Mungu atakufanyieni wepesi wa mambo yenu, Mwenyezi Mungu atakuondosheni maradhi yenu, Mwenyezi Mungu atakufanyieni kila mnachokitaka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Nabahani akaweza kutunga shairi za aina mbalimbali, lengo na kusudio Haq ya muqsitu ya dayyanu tabarakta asmauka alhisanu biha qara'na babaka almasuna inna da'awnaka stajib amina Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Huyu ni mwanachuoni mkubwa kabisa, yani anatengeneza nashdi za kuweza kumbembeleza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na ikumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kubembelezwa, wala usimuombe Mwenyezi Mungu katika hali ya ukiburi, katika hali ya ujeuri, katika hali ya kutakabar, bali Mwenyezi Mungu muombe kwa sauti iliyokuwa nyororo, sauti ya kubembeleza. Hawa ni wanachuoni wakubwa waliotangulia na wanakamfahamu Mwenyezi Mungu namna gani anatakiwa kuombwa. Mwingine akaweza kueleza nashidi zake katika ile Takhmisatul Mandhumat, anasema qumil layli ya miskini wa qalbun khafiqu wa qul ghafir zallati abduka abiqu wasal bil insi wal ansi wa dam'u dafiqu. Subhanallah, ni shairi hizi za kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Kwa nini leo tusiweze kumwomba Allah tabaraka wa taala? Mimi nitaona maajabu makubwa ikiwa kama wewe ni Muislamu ambaye uko pembeni huko umekaa, hutaki kushirikiana na sisi. Sisi tunataka kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika uwanja huu wa sehemu hii wa ardhi hii ya Ukunda, kuja kuinua mikono na kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, hapo uliposogea katika tenti hizi, kama ni mwanamume njoo kwa wanaume wenzako, kama ni mwanamke kakae kwa wanawake wenzako, kisha tuinue mikono kwa pamoja kumwomba Allah tabaraka wa taala, tena dua ikiongozwa na Abul Qasim Jailani kutoka Zanzibar. Na kwa sababu pia matatizo ya aina mbalimbali, maradhi mazito yanatukuta yatokanayo ya kijini na ya kichawi. Sheikh Yusuf Diwani, alimu al-allama huyu, ana namna ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Anasema naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni Allah, naruddu bika al-a'da min al-insi wal-jinni Allah, a'da'una lan yasilu ilaina binafsi Allah, naruddu bika. Yani haya ni maneno ya kumwambia Mwenyezi Mungu. Tunasema naruddu bika al-a'da, e Mwenyezi Mungu, sisi tunawarejesha maadui zetu kwako wewe ya Rabbal Alamin. Minal insi, kutokana na maadui zetu wa kibinadamu, wal jini, na maadui zetu wa kijini, tunakurejeshea wewe Allah tabaraka wa taala. A'dauna la yasilu ilaina binafsi wala bilwasita, kwamba maadui zetu hawawezi kutufikia sisi kwa hali zao wala kwa nafsi zao wao wenyewe hawawezi kutufikia. Haya ni maneno maalum kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine katika uwanja huu tutamlilia Allah tabaraka wa taala. Tusemeni inshallah. Mtume Yunus ameweza kuwalingania watu wake ambao Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amemtuma ili akafikishe ujumbe wake. Kalingania kwa miaka kadha wa kadha, kafikisha maneno ya Mwenyezi Mungu mara kadha wa kadha, lakini watu hawakuweza kumwamini, watu hawaweza kusikia chochote anachoelezea kuhusu Allah tabaraka wa taala. Kilichotokea ni nini? Ni Nabii Yunus kuwakimbia watu wake na kuondoka kwenda katika miji mingine, wale ambao aliagizwa kwao akawatelekeza. Nabii Yunus alayhi salam anapanda jahazi kuwakimbia watu ambao ametumwa kwao wafikishie kalima ya la ilaha illa Allah. Lakini bahati mbaya, wakiwa katika jahazi, bahari ikachafuka, bahari ikawa taabani, tafrani kabisa. Watu wakaanza kuulizana, labda chombo chetu kimejaa sana, kinaweza kikazama, tupunguzeni mizigo. Watu wakaanza kupunguza mizigo, lakini bado ikawa tafrani, ikaonekana hapana, hapa katika sisi kuna tatizo, katika sisi tuliopo katika safari hii kuna tatizo.
Nani mwenye tatizo? Nani atajulikana nani ni nani? Ikapigwa kura, kila mmoja amchague mwenzake anayemhisi kwamba huyu ndiye mwovu, tumuondoshe katika jahazi ili wengine waweze kusalimika. Kura hiyo inapigwa, inakuja kumdondokea Nabii Yunus alayhi salam kwamba huyu ndiye mwenye tatizo. Kura ikarudiwa kwa mara ya pili, ikaonekana kwamba Nabii Yunus bado ndiye mwenye tatizo. Nabii Yunus alayhi salam anatoswa baharini. Tusemeni la ilaha illa Allah. Nabii Yunus anatoswa katika bahari, subhanallah. Lakini maajabu yake Allah tabaraka wa taala anaweza kumstiri mja wake Yunus alayhi salam. Tena katika aya ambazo Allah tabaraka wa taala akamwelezea Yunus, anasema Yunus alipotupwa katika maji, Mtume Yunus alipotupwa katika maji akamwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Haya ni maneno mafupi lakini yenye mantiki na falsafa kubwa sana mbele yake Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah Rabbul Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimefanya udhalimu, nilikuwa na madhalimu. Ya Rabbi, naomba unisamehe kama nimekosa kuondoka kule, nisamehe, na kama pia nimeacha na kutelekeza wito wako ya Rabbul Alamin, naomba unisamehe. Anaomba istighfari. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema akaweza kumpokelea dua yake, na alipompokelea dua yake hiyo ambayo ndio leo hii pia vile vile tunakuja kumwomba Allah Tabaraka wa Taala aweze kutuondoshea mazonge na mitihani inayotukabili katika familia zetu na miili yetu na afya zetu kwa ujumla inshallah. Allah Tabaraka wa Taala anasema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun fanabadhnahu bil'ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Haya ni maneno yake Allah Tabaraka wa Taala. Falaula annahu kana min almusabbihin, lau kama huyu Nabii Yunus alayhi salam asingekuwa ni katika watu wenye kufanya tasbihi, kumsabihi Allah Tabaraka wa Taala, la labitha fi batnihi, basi angeendelea kukaa katika tumbo la chewa ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya Kiyama. Alitupwa baharini, samaki chewa akaja kummeza na akaishi naye ndani ya masiku kadha aliishi naye huko baharini, na akiwa huko katika tumbo la samaki huyo akawa ni minal musabbihin, miongoni mwa watu wenye kumsabihi Allah Tabaraka wa Taala. Tena wakimsabihi Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa kulingana na Nabii Yunus alayhi salam kuwa ni mtu ambaye anamuomba Allah Tabaraka wa Taala, kuwa ni mtu ambaye alikuwa akimtakasia Allah Tabaraka wa Taala. Nini Mwenyezi Mungu alichokifanya? Anasema fanabadnahu bil arai, akaamrisha yule samaki chewa yule kwenda katika ufukwe wa bahari na kwenda kumtema. Lakini kamtema akiwa katika hali gani? Allah Tabaraka wa Taala anasema wa huwa saqim, ametemwa kule ufukweni hali ya kuwa akiwa ni mgonjwa kabisa kabisa. Baadhi ya wanachuoni wanasema alitemwa Nabii Yunus alayhi salam akiwa kama kuku ambaye alinyonyolewa manyoya. Hebu jenga picha kwamba kuku umemnyonyoa yale manyoya anakuwa katika mazingira gani na maumbile gani? Lakini pia wanachuoni wakasema hapana, yupo kama kifaranga cha kuku.
La mama yake. Alikuwa na hali mbaya, lakini Allah tabaraka wa taala kwa kujua kwamba mtume wake ni mgonjwa, anamletea tiba ambayo leo hii na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala tumekuletea tiba katika muhadhara huu. Tuseme inshallah. Allah tabaraka wa taala anasema wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin, alivyoteuliwa au alivyotemwa pale katika ufukwe, Allah tabaraka wa taala anamletea tiba Mtume Yunus alayhi salam aweze kupona na arudie katika afya yake ilikuwa njema. Allah anasema wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukamwoteshea mmea unaitwa yaqtin. Mwenyezi Mungu akamwoteshea mmea unaoitwa yaqtin, ambayo yaqtin hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala atakuja kueleza Sheikh Tito ni leo au ni kesho itakuja kupatikana, au kama ni Sheikh Sahaba atakuja kuelezea ni leo au ni kesho itakuja kupatikana biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Yaqtini ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anamtibia mtume wake Yunus alayhi salam. Nini yaqtini? Ma fawaidu yaqtini? Ni zipi faida zinazopatikana katika shifaa, katika ponyo ya kumtibia mtu maradhi ya aina mbalimbali? Ponyo hizo zilizopo katika yaqtini ni zipi? Unazifahamu? Ukimtazama mwanachuoni mkubwa kabisa anaitwa Abdul Basit Muhammad Asayid, katika kitabu chake hiki hapa kinaitwa 58 Sual Mawsu'atu Tibbi al-A'shab. Huyu ni Abdul Basit Muhammad Asayid, ni mwanachuoni mkubwa kabisa wa dini ya Kiislamu ambaye ameenda indipo kabisa kwenda kuangalia mimea ya aina mbalimbali, namna gani inaweza kuondosha maradhi katika mwili na afya ya mwanadamu. Anauelezea mmea wa yaqtini, anauelezeaje? Inshallah kama fursa itaendelea kuwepo, basi tutaendelea kwenda indipo zaidi. Mwanachuoni huyu ameeleza katika yaqtini kunapatikana fawaidu nyingi sana ndani yake kwa mtu mwenye kuwa na maradhi ya kibiology na mtu mwenye kuwa na maradhi ya kisheitani na mtu mwenye kuwa na maradhi ya kichawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza akasema katika yaqtini, ndani ya tunda hili linaloitwa yaqtini au mmea huu wa yaqtini ambao Allah tabaraka wa taala ameutaja ndani ya Qur'ani, ambao kwamba akamtibia mtume wake Yunus alayhi salam, anasema kwanza ndani ya yaqtini kunapatikana anasirul ghidhaia. Tunaposema anasirul ghidhaia ni zile tabaka za faida, kwa maana vitaminat, kwa maana ya vitamin, kuna zile maadini, kuna yale maadini yanayopatikana ndani yake, lakini pia kuna zile amlahu zinapatikana ndani ya yaqtini. Kwanza akasema almau, kuna maji mengi sana yanapatikana katika yaqtini, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaweza kumwoteshea mtume wake Yunus alayhi salam mmea huu wa yaqtini, kwa sababu atakapokula mmea huu kwanza atapata maji katika mwili wake. Kumbuka kwamba maji ni muhimu sana katika afya ya mwili na mwili wa mwanadamu. Allah anasema waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayya, kwamba amejalia kwa maji kila kitu kimekuwa ni hai. Ndani ya mmea huo ya yaqtini Allah akajalia maji mengi sana, tena kwa kiwango cha 69 miligram au miligram. Lakini pia kuna protina, kuna protein ndani ya mmea huu. Lakini pia ndani ya mmea huu Allah tabaraka wa taala amejalia karbohidrat, amejalia karbohidrat ndani ya mmea wa yaqtini. Inshallah mama tutakusaidia inshallah. Lakini pia ndani ya mmea huu wa yaqtini Ya nini? Ya yakini. Na tunapozungumza, ndugu zanguni, maadini aina hizi zote, maana yake lazima mwili wa mwanadamu uhitajia madini hayo. Kuna madini ya zinki yanapatikana ndani ya yakini, kuna madini ya hadid, maadini alhadidia, madini ya chuma yanapatikana ndani ya yakini. Yupo mtu leo hii kwa sababu tu ya upungufu wa madini, baadhi ya madini kadha wa kadha, anapata maradhi fulani, na mtu anaweza akajiona kwamba kwa nini mimi natumia dawa kila siku na siponi? Ni kwa sababu huyo tabibu aliyekutibia bado hajajua.